Najiunga naye kocha msaidizi Malwa Chambeli, lakini pia mchezaji Said Naushad kuzungumza namna ambavyo kikosi cha Kagera Sugar kimejiandaa kuelekea mchezo huo kesho. Coach, tumetoka kuzungumza hapa na kocha Miguel Gamondi wa Young Africa, na sasa ni zamu yenu kuzungumza namna ambavyo wewe kama kocha umekiandaa kikosi chako kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans. Karibu.
Asante. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ametupa uzima mpaka sasa tuko sawa. Tumekuwa da, tumeweza kucheza mechi iliyotangulia na kweli kesho tunacheza na Young African. Sisi tumejiandaa kuja kupambana nao na kweli kesho naenda kucheza nao katika Chamazi. Yanga wazuri. Yanga wazuri ni team of the moment kwa saizi, ndio timu bora hapa Afrika ya ndani ya timu zile ambazo ziko Afrika tunazitaja na Yanga inatajwa. Kwa hiyo ndani ya nchi ndio timu bora kwa wakati huu. Kwa hiyo tunaenda kucheza na timu ambayo kwa kweli ni nzuri. Kwa hiyo lazima tuwe na tahadhari kubwa. Mtakuwa na changamoto nyingi kwa upande wetu, kwa maana ya tunakutana na watu ambao kwa kiwango kikubwa quality yao na wachezaji wetu kidogo vinakuwa haviendani. Kwa hiyo tuna makubwa ya kuweza kufanya katika timu yetu kuhakikisha kwamba kesho tunapambana na Young African.
Okay. Mwalimu, na umemtaja Young Africa kama miongoni mwa timu bora, lakini licha ya ubora wao mliweza kuwazuia katika mchezo wa awali katika uwanjani kwenu kule Kaitaba. Labda kutokana na namna ambavyo umeizungumzia, unategemea kwenda kukutana na mchezo wa namna gani katika siku hiyo ya kesho?
Ni kweli katika first leg tuliweza kuwazuia na kupata suluhu katika uwanja wa nyumbani. Ilikuwa ni mipango yetu, mipango kazi ambayo tulikuwa nayo kuelekea kupambana nao kwa sababu tushawagundua walikuwa wazuri. Lakini pia itakuwa mechi ngumu kwetu kwa sababu kitendo cha sisi kuwazuia na kupata sare ina maana kwamba watakuja wamejihami mara mbili ya kile ambacho walikuja mara ya kwanza. Kwa hiyo tunatarajia tough game, kwanza wako nyumbani, wana morali ya kutoka kushinda, wana morali ya kucheza kwenye club championship. Kwa hiyo wanakuja na confidence ya kutosha kuja kupata point tatu muhimu. Lakini kikubwa sisi ni kupambana, tumejiandaa. Tupo nao kwenye ligi moja, ndio maana lazima tucheze nao ili na sisi tuwe bora. Ni mtihani, ni vigezo, ni standard ambayo tunajipima kwamba ukishamfunga huyu basi na wewe unakuwa bora katika kwenye ligi. Na sisi kama walimu tunataka kuwa bora. Ili uwe bora unamfunga ule mkubwa ambaye ni champion. Kwa hiyo ni nafasi ambayo pia sisi tunayo siku ya kesho kuweza kupambana na kuweza kuona tunashinda katika mechi hiyo.
Mwalimu, tuitegemee Kagera Sugar ile ile ya mifumo ile ile na falsafa ile ile dhidi ya Young Africans?
Kwanza kiuhalisia lazima kwanza tuwaheshimu. Tuwaheshimu. Kwa hiyo tunataka tucheze kwa transition, kwa maana kwamba tukiluzi, wakiluzi mpira sisi tunapiga transition. Sana sana watabase katika mfumo huo.
Sawa. Maswali kwa mwalimu?
Naam, naitwa Hussein Shafii kutoka TBC. Ningependa kufahamu kwa namna ambavyo mwafuatilia Young Africans, wapinzani wako ambao mtakwenda kukutana nao, ni kitu gani ambacho unahofia sana na unaamini hiyo labda ndio inaweza kuwa changamoto labda kuelekea mchezo wenu wa kesho, unachohofia nacho Young Africans?
Yanga kwanza wana kikosi kikubwa. Wana kikosi kipana kwamba huwezi ukadhania kwamba leo unampanga fulani na kuja kucheza unakuta hayupo. Na equally kuna substitution zao ambazo kama kuna mtu hayupo kuna mwingine anachukua jukumu kiwango kama kile kile. Wanakuwa na speed katika attacking zone yao, wakishaingia kwenye nusu yako wanakuwa na more speed. So more speed lazima uwe makini, kuna a lot of rotational plays kwa wachezaji. Hicho ndio kitu ambacho wanakuwa wanachanganya timu, wanakuwa wazuri wanapokuwa na mpira wanakushambulia. Huwezi kujua nani anakufunga, nani anatoa assist, nani ana join attack. Kwa hiyo lazima tuwe makini kwa sababu tushajua ndo mchezo wao, siku zote watakuchanganya. Kwa hiyo usipokuwa makini utapata shida.
Kuna swali? Okay, sawa.
Mimi naitwa Morris natoka Kishamba Media. Swali langu kwa kocha ni kwamba Yanga wamekuwa bora sana kwenye uwanja wao wa nyumbani. Sijajua mmejipanga vipi nyinyi kama Kagera hasa kucheza uwanja wa ugenini dhidi ya timu ambayo inaamini kwenye mechi yenu na mechi inayofuata ni mechi ambazo zinaenda kutoa dira ya ubingwa wa ligi kuu.
Yanga kwa siku ya kesho, kwanza ligi bado hawajachukua, japokuwa ndo wako kileleni na wana jambo lao. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwanza wataichukulia serious sana. Kwa hiyo sio mechi ya kirahisi kwamba tukacheze tu wanafanyaje, hapana. Ni mechi watakuja wamejihami.
Kwa maana kwamba wanataka wachukue ligi ama wapate pointi ambazo zinawezesha kuchukua ligi msimu huu kabla hata mechi kutamatika mwishoni. Na kikweli ndio kama nilivyosema mwanzoni, tuna kazi kubwa ya kufanya siku ya kesho. Sababu chochote, any chance, right chance wataconvert, na ni wazuri kwa sababu ni timu ambayo wakitengeneza nafasi nne wana uwezo wa kufunga mbili na hata zaidi ya hapo. Lakini unakuta kwa timu zetu maybe tuna changamoto, muda mwingi tunakuwa tuko chini, tuna respect. Kwa hiyo kuja kusogea inakuwa ni issue kubwa. Kwa hiyo ni tahadhari ambayo nimesema mwanzoni, kama team tutacheza kwa tahadhari.
Okay, sawa.
Pengine kuna wachezaji ambao tunaweza kutegemea tukawakosa kesho kutoka kwenye kikosi chako cha kwanza.
Wachezaji wangu wapo ambao wanakuwa wanakosa ni wawili, Cleophas Mkandala na Datus Peter ndo hawajakuwepo kwa muda mrefu na majeruhi. Kwa hiyo hata kesho hawatakuwepo.
Sawa, swali la mwisho.
Na mwalimu, nina swali kidogo la kimbinu kulingana na namna Kagera Sugar anavyocheza na jinsi Yanga anavyocheza pia anapokuwa na mpira na asipokuwa na mpira. Kagera ni timu ambayo mmeonekana mkikaa nyuma zaidi kuwakaribisha wapinzani waje kuwashambulia na mmekuwa bora sana kwenye kukamilisha counter attack zenu. Mnakwenda kucheza na timu ambayo inaweza kufungua timu ambayo inacheza chini zaidi na kutengeneza nafasi na kufunga. Je, umekuja na game plan ya namna gani kucheza na Yanga ambao ni bora zaidi kwenye kutengeneza nafasi katika nafasi ya tatu ya juu ya wapinzani?
Nafikiri tulicheza nao nyumbani na tuligundua swali ambalo umetuuliza tulikuwepo nalo, na ndio maana tukaweza kuamudu. Unakuta wanashambulia sana na kweli wanajua ku unlock. Kama nilivyosema mwanzoni, wana a lot of mobility. Kwa hiyo mtu anapokuwa na a lot of mobility ni rahisi sana akakufungua, na akaenda mpira anacheza 1 2 1 2 wanaondoka. Kwa hiyo sisi kama nilivyosema, mpango wetu tushaipanga kwamba tuwasubiria wenyewe, wakishafanya mistakes ndio wanaondoka kwenda kushambulia.
Mwalimu, shukrani sana.
Asante.
Naam, ni mwalimu msaidizi wa kikosi cha Kagera Sugar huyo, Marwa Chambele akizungumza na ambavyo kikosi cha Kagera Sugar kimejiandaa akiwa kama msimamizi mkuu wa kikosi hicho, lakini kwa sasa ni najiunga naye mchezaji Said Naushad naye akizungumza namna ambavyo wao kama wachezaji wamejiandaa kuelekea mchezo huo. Said, karibu na zungumza na wanahabari na tutazama hivi sasa namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mmejiandaa kuelekea mchezo huu dhidi ya Young Africans.
Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama, kila mchezaji ni mzima, tumejiandaa vizuri katika mechi ya leo. Yanga ni bora na Yanga ni wazuri, kila mtu anajua hilo, ila ligi ni ngumu, kwa kila mechi ni ngumu. Kocha kuambia watu wajitokeze kwa wingi tu kuja kuangalia mechi itakuwa nzuri, kwa sababu sisi wenyewe tumejiandaa vizuri. Tumewaona Yanga katika mechi ya Mashujaa na mechi zao zingine za nyuma jinsi wanavyocheza, na sisi tumetraining na walimu wetu wametutraining jinsi gani ya kuweza kukabiliana nao. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri sisi kama wachezaji, kila mchezaji mmoja mmoja anajua umuhimu wa mechi, anajua nini Kagera Sugar tunahitaji na ligi kama hivyo ngumu. Kwa hiyo kila mechi kwetu ni muhimu na kila mechi kwetu ni ngumu. Kwa hiyo tumejitahidi, tumejipanga kila iwezekanavyo ili tuweze kupata matokeo katika mchezo huu.
Sawa, maswali kwa mchezaji.
Mimi napenda kujua mnaenda kucheza na timu ambayo ina uwezo wa kutengeneza nafasi na kuzitumia, na sikumbuki mara ya mwisho ni lini ilipoteza uwanja wa Azam Complex. Kutokana na kukosekana kwa baadhi ya wachezaji wenzenu, pengine mnazungumza nini kuelekea kwenye mchezo wa kesho? Pressure iko namna gani kwenu nyinyi kama wachezaji?
Sisi kama wachezaji tumewakosa wachezaji hao wawili kama alivyosema mwalimu, lakini timu ina wachezaji wengi na kila mchezaji ni bora. Kwa hiyo mwalimu ana training kulingana na wachezaji aliokuwa nao. Kwa hiyo tumetraining kipindi hichi kwa wachezaji waliokuwepo na walimu ndio jinsi wametraining na wachezaji wao jinsi ya kwenda kuwatumia katika mechi ya Yanga. Kwa hiyo kukosekana kwa wachezaji wao hao wawili haitoleta shida katika mchezo huo. Tumejiandaa vizuri na kila mchezaji yupo vizuri kwa ajili ya kucheza mechi hii.
Anaitwa Betha Mswaga kutoka Manara TV. Tunafahamu mnapokwenda kukutana na Young Africans haijawahi kuwa mechi rahisi. Pengine kama wachezaji, mipango yenu ni nini hasa na mikakati yenu ni nini hasa kuhakikisha kwamba mnachukua alama tatu mbele ya Young Africans?
Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri. Kila mchezaji ana morali ya mchezo, anajua umuhimu wa hii mechi. Kwa hiyo kila mmoja akiplay part yake, akijitoa, tukishirikiana kwa pamoja, na imani itakwenda kuwa mechi nzuri na tutaweza kupata matokeo.
Sana Said. Nawatakia kila la heri. Naam, ni sehemu hiyo ya kocha wa kikosi cha Kagera Sugar Malo Chambeli, lakini pia mchezaji Said Naushad wakizungumza nano ambavyo kikosi cha Kagera Sugar kimejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young African. Kutoka hapa makao makuu ya Benki ya Taifa ya Biashara NBC, mimi ni Yahya Bushehe wa Bodi ya Ligi Kuu. Hakuna la ziada na shukrani sana kwa kutuangalia.